Mumeona wakati Rais huyu Uhuru Kenyatta alikuwa katika usukani, wakati aliulizwa mambo ya mafuta alisema, nimeona wengine wanaropokwa ropokwa, mimi Uhuru Kenyatta kwani niko Ukraine? Oh, so sasa Uhuru Kenyatta wewe umesahau kwamba pia Ruto hayuko Iran? You have forgotten. Ndio sababu unalipa watu, you are financing people to do demonstrations. Huh? You yourself ulisema kwamba si wewe mwenye kupandisha mafuta wakati tulikuwa shida ya Ukraine. Na ukauliza Wakenya, itakuwaje ni wewe na uyuko Ukraine? Na mimi ndo nataka nikuulize, umesikia habari kwamba ati President William Ruto anakuanga Ukraine? Na wewe wakati huo haukuchukua hatua yoyote. Katika hiyo wakati mafuta ilifika 230 shillings per liter, na hukupanga vijana waende wakafanya maandamano. Sasa mafuta iko 198, ni much lower than hiyo shida ambayo ulikuwa nayo. Na hii mafuta hata 198, rais anaendelea kuweka mikakati iendelee na kuteremka. Mbona uweke maandamano kwa mafuta ambayo iko 198 ikiteremka, na wewe haukuweka maandamano wakati yako ilikuwa 230 shillings? Mbona mnafikiria Wakenya ni washenzi? Mbona mnafikiria Wakenya hawaelewi haya mambo? Ama unataka sisi tu hiyo video tukuwekee katika mitandao ukiuliza Wakenya kama wewe uko Ukraine? Na mbona wewe upangi maandamano ya kushukuru rais wakati fertilizer imeteremka kutoka 7,000 kwenda 2,500? Ama unaonanga ile mambo mbaya tu peke yake? Mbona sijaona yeyote ambaye anataka kupanga maandamano ya kushukuru rais wetu wakati fertilizer imeteremka kutoka 7,000 kurudi 2,500? Na kwa sababu nyinyi mnasema kina Kawaya, kina rais ndio wamepandisha mafuta, hivyo ndio mnadanganya Wakenya. Ni kama Wakenya hawaelewi kuna vita na sio sisi tumeanzisha hizo vita. Basi kama kwa sababu mnasema ni sisi, kwa sababu hii vita itaisha. Na wakati hii vita itaisha, mafuta itateremka zaidi. Wakati itateremka pia muje, kwa sababu pia itateremka hata kabla hii election. Mkuja mpige makofi kwa sisi, mseme tumeteremsha, kwa sababu kwa sasa hivi mnasema sisi ndio tulikuwa tumepandisha.